Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Ratiba ya kombe la shirikisho Afrika imetoka juzi mchana na Yanga imepangwa kuanza na Club Africain ya Tunisia. Lakini kocha wa Kipanga FC ya Zanzibar Hassan Abdulrahman amewapa mafaili au faili zima ili watinge hatua ya makundi. Kipanga ilikutana na Club Africain katika mechi mbili za hatua ya mtoano kabla ya kukutana nyumbani. Walilazimishwa suluhu kabla ya kupoteza vibaya kwa bao 7-0 ugenini kule nchini Tunisia. Sasa alikuwa anazungumza na mwanasport anaitwa Abdulrahman, kocha wa Kipanga. Amesema kwamba wapinzani hao wa Yanga sio timu ngumu sana, ila ingawa ina ubora wake ambao kikosi cha Yanga cha Nabi wanatakiwa kujipanga nao. Amesema kwamba timu hiyo ambayo inatumia mfumo wa 352, yani wachezaji watatu watano kwa wawili, ni timu ambayo Yanga inaweza kupata matokeo mazuri kulingana na ubora wa kikosi chao, na ubora wao mkubwa upo kwa wachezaji wa eneo la kiungo na mabeki wa pembeni. Nikimnukuu anasema wanatumia mfumo wa 352. Mechi zote mbili wametumia mfumo huo dhidi yetu. Kuna makosa tuliyafanya hasa mchezo wa ugenini, lakini Yanga kwa timu walionayo wanatakiwa kutulia na kujipanga. Wana nafasi ya kuwatoa, wanaweza kushinda hata mechi zote mbili, amesema Abdulrahman, na kuongeza kuwa tulipokutana nao kwao kuna wachezaji wao bora waliingia kipindi cha pili, hao ndio walikuja kutusababishia madhara. Sio timu mbaya sana, ila inawezekana ikatolewa. Kocha huyo aliongeza kusema Yanga inatakiwa kujipanga na vurugu za mashabiki wa Club Africain ambao wanasafiri kwa wingi kuja hata ugenini, ingawa huwa wanageukia timu yao inapocheza vibaya. Wanapocheza ugenini huwa wanafunguka sana kwa kushambulia kuliko wanapocheza nyumbani. Nadhani kule wanahofia vurugu za mashabiki wao. Kama Yanga wakicheza vizuri kule ugenini, wajiandae na vurugu za mashabiki wao. Huwa wanakuwa wakali kwa timu yao wanapoona mgeni anatawala mchezo. Wale mashabiki wao sio kule au hapa, huwa hawaogopi kabisa polisi. Kingine, hawa jamaa hawakutufanyia uungwana kabisa tulipofika ugenini. Walitunyima uwanja wa mazoezi. Sijajua kama na Yanga watafanyiwa hivyo. Walitupeleka hadi uwanjani wakatuambia tuangalie tu uwanja, lakini hatutafanyia mazoezi hapo. Na uwanja wao ni wa nyasi za kawaida kama vile uwanja wa Mkapa. Lakini kwa upande wa Yanga, Engineer Hersi naye atia neno. Wakati kocha wa Kipanga akisema hayo, rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kwamba wameiona ratiba na baada ya hapo wanakutana na makocha kisha wanajipanga vizuri. Nikimnukuu anasema kwamba tumeiona ratiba kama ambavyo nyie mmeiona, kilichopo mbele sasa ni kujipanga vizuri, tutakuwa na kikao na makocha wetu na kujiandaa na mechi hizo, alisema kwa ufupi kabisa Engineer Hersi. Unadhani huu mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Yanga na una jambo gani la ushauri kwa klabu ya Yanga? Maoni yako achia hapo chini, lakini pia pointi ya msingi fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali na tunapewa udhamini mkubwa sana na TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Wanapatikana Chanika Nyeburu pale opposite na Kilimanjaro Bar. Kama unatoka Gongo la Mboto unashuka kituo kinaitwa Nyeburu wakati unachanika, na ukivuka upande wa pili utaona jengo la TOK General Supply Limited ambapo utakuta vifaa vya ujenzi pale kama gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, rangi za nyumba, vifaa vya decoration, sinki kwa ajili ya kunawia mikono, lakini pia sinki kwa ajili ya toilet. Wana samani za ndani na ofisini kama meza ya kulia chakula, wana showcase, lakini pia viti vya maofisini vinapatikana pale. Wana vifaa vya umeme kama TV, sabufa, lakini pia vifaa vya jikoni vyote vinapatikana pale, rice cooker, oven, sahani, vijiko pamoja na chupa za chai. Kila kitu ambacho kinapatikana jikoni basi pia vinapatikana pale TOK General Supply Limited. Leo unaweza kuwatembelea kwa sababu wana punguzo la bei mpaka pale ambapo inapofika msimu wa sikukuu. Tunafahamu leo ni Oktoba, mpaka kufikia Disemba kuna punguzo la bei kwa ajili yako. Fanya kutembelea ukurasa wa Instagram kama @tok_general supply. TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako. Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.